Chama kimetangaza, chama hakijatangaza wakati wa kufanya fujo. CCM oye! Sio wakati wa kufanya fujo, ni wakati chama kimetangaza utaratibu huo ufuatwe kama utaratibu ulivyotangazwa na nini. Hatuhitaji kuona wana CCM na viongozi baadhi wanatumia kipindi hicho kukivuruga chama chetu, wanatumia kipindi hicho kukigawa chama chetu. Na chama kimetangaza, kinatambua bado tuna madiwani, kinatambua bado tuna wabunge, tuwape nafasi pia waendelee kutimiza majukumu yao. CCM oye! Isiwe kipindi cha kuvuruga. Na mimi niwaambie, na nimefurahi pia kwenye taarifa ya Umoja wa Vijana hapo wameandika, na ndivyo ilivyo. Sisi Umoja wa Vijana kazi yetu ni kukilinda chama hiki, kukipigania chama hiki, kukisemea chama hiki, ndio kazi zetu. Hatutakubali mwana CCM yoyote anayepitia lumu ya uchaguzi kukivuruga, kukichafua, kukibagaza chama chetu. CCM oye! Kipindi hiki tunahitaji utulivu kuliko kipindi chochote. Tunahitaji umoja kuliko kipindi chochote. CCM oye! Na asije mtu yoyote akatugawa kwa sababu ya uchaguzi. Tushikamaneni, tuweni wamoja, tuvuke salama. Tusije kuwa kama wale wenzetu, uchaguzi wao wa ndani ya chama umewamaliza, umewagawa. Mnaona wanatukanana kula kukicha, wakilala wakiamka wanatukanana. Tusiwe sehemu hiyo. Chama cha Mapinduzi tumekomaa. Katika kipindi ambacho huwa tunavuka imara ni kipindi cha uchaguzi. CCM oye! Twendeni tukavuke salama, twendeni tukavuke salama, tujiandae na uchaguzi, tushikamaneni, tuilinde nchi yetu. Amani ndiyo msingi mkubwa wa taifa letu. Amani ndiyo imetuweka hapa. Tusikubali watu ambao wanatuhamasisha kuvunja amani ya nchi yetu. Sisi wengine nilikokuwa nimewaambia, hatuna pa kwenda. Hatuna pa kwenda tofauti na Ng'anzo, tofauti na Bukombe, tofauti na Geita, tofauti na Tanzania. Hatuna pa kwenda. Kuna wengine wanasiasa wana pa kwenda. Kuna wengine wape taarifa. Wale wanasiasa wa upinzani, watu wanashikilia visa mkononi, watu wana visa na passport mkononi. Wao wanawaza kwamba kikinuka waende kwao huko Ubelgiji. Wao wana sehemu za kwenda. Wao wakienda huko, sisi ambao tuna sehemu za kwenda tunaenda wapi? Tuilinde nchi yetu, tuipiganie nchi yetu. Uchaguzi utakuja, utapita, Tanzania ita. Na mimi kuna sehemu nawaambia, CCM imeilinda amani hii toka uhuru mpaka leo. Ndio chama pekee ambacho kina uwezo wa kuilinda amani ya nchi hii, kimeonyesha na kitaendelea kuonyesha hivyo. Ndio chama pekee kinayoshikilia amani ya nchi hii, hakuna chama kingine. Watanzania, wanang'anzo, tusirubunike, tusidanganyike. Tunaweza tukabadilisha mashati, lakini tusibadilishe chama cha kuongoza nchi yetu. CCM oye! CCM bado ina nguvu. Mimi niwaambie tu, niwaibie siri kwa sababu nimo ndani. CCM hii mnayoiona ndio imara kuliko kipindi chochote kuwahi kuasisiwa. CCM oye! Na kwanza ndio maana unaona wanahaha wanapiga kelele mara no reform no election, wanahaha kwa sababu wamefanya tathmini. Hakuna CCM ambayo imeshawahi kufanya kazi kubwa kama ya kipindi hiki. Wakiona hivyo ndio maana wanaamua kuweka mpira kwa pale. Hizo ni style za kuweka mpira kwa pale. Wanakuwa kama wale Yanga. Si unakumbuka Yanga walichokifanya? Walijua kabisa waweze wakaifunga Simba, wakaamua kwenda kuzuia geti. CCM oye! Na wao ndio maana wameamua, wameona hawezi kushindana na CCM, wanahamasisha kwamba wazuie uchaguzi. CCM oye! Walivyoona kwamba utamkaba vipi Mpanzu, twende tukazuie geti. CCM oye! Bila namna hiyo ilikuwa haiwezekani. CCM oye! Ndio maana wakaamua kwenda kuzuia nini? Sasa sisi kama Umoja wa Vijana tuna imani kubwa na jeshi la polisi, tuna imani kubwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Hawawezi kukubali nchi yetu ikavurugika. Hawawezi kukubali nchi yetu ikafanya nini? Kama vile ambavyo TFF hawezi kukubali mpira wa nchi ukavurugwa. Sisi oye!